As Salaam TV, amani ya Waislamu.
Allah alipotaja dhumuni na lengo la kumuumba mwanadamu katika aya alizungumza akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba majini na wala binadamu isipokuwa kwa lengo la kuabudu. Kisha alimalizia maneno haya kwa maneno mazuri, kana kwamba ndani ya suala la kumwabudu kuliulizwa suala, sasa tukuabudu wewe, alafu tutakula wapi? Tutaishi vipi? Kana kwamba kuna mtu aliuliza hivyo, riziki yetu nani atatupa? Allah akasema, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Sitaki kutoka kwao riziki, nataka ibada. Sitaki wanilishe, mimi ndiye nitakayewalisha. Katika hadithi al-Qudsi anasema kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, nyote mna njaa nyinyi, nyote hamuna uwezo isipokuwa yule nitakayemlisha mimi, yule ambaye nitampa mimi. Na uwezo wake Allah anasema huwa ar-Razzaq, katika majina yake matukufu ar-Razzaqu alladhi takaffala bi arzaqi al-ibadi jamia, na sio wanadamu tu, wote aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala riziki ni kwake. Siku moja Imam Ali alikuwa anawapa watu darsa kuhusu habari ya kusimamishwa mbele ya Allah siku ya Kiyama na kuhesabiwa. Katika aya inasema fasawfa yuhasibuhum hisaban yasira, kwamba watu wakiwa katika mahshar hesabu itakuwa ni simple, rahisi tu, wote from Adam mpaka binadamu wa mwisho Allah atawahesabu kwa wepesi kabisa. Mmoja akauliza swali, kaifa yuhasibuhum hisaban yasiran fi waqtin wahid, watu wote hawa anawahesabu vipi hesabu nyepesi wakati mmoja? Wakati sisi tunajua kwamba unapodeal na mtu huyu unachukua muda. Nikasema nitadeal na msikiti mzima, kila mmoja nimuulize labda maswali matano, nitachukua masaa, sijamaliza. Vipi Allah kuwahesabu na kumnakish kila mtu kadhia iwe wepesi? Atawahesabu vipi kwa wakati mmoja wote? Akamjibu akamwambia, kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja, sote kila mmoja anampa cha kwake kwa wakati mmoja. Simple mathematics. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimfikirie kama vile wanadamu, utakuwa unampa Allah sifa za wanadamu, na Allah laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na wanadamu. Kwa hiyo wewe unafikiria mudir au manager wangu akifanya kazi anachukua muda mrefu. Allah sio manager wala sio mudir. Usimpe sifa huyu, sifa zake hazifanani. Ndio maana huwa katika mukaddima tunasema la mathila lahu, la shabiha lahu, la nadhira lahu, la nidda lahu, laisa kamithlihi shay. Usimpachike sifa za wanadamu, yeye hafanani, hafanani na yeyote.
As Salaam TV, amani ya Waislamu.